Katika chumba cha kujifungulia. Baadhi walilazimika kujificha kwenye vyoo wakiwa na makinda wao. Muungano wa matabibu umetoa onyo kali kwa serikali ukipendekeza kuwa itakuwa inaondoa wanachama wake kwenye hospitali iwapo serikali haitakuwa inatoa ulinzi wa kutosha. Frida Okachi ana uketo wa taarifa hii.
Wakati waandamanaji walipoingia katika hospitali hii ya kaunti ndogo ya Kitengela kwa kifua, Winnie alikuwa katika harakati za kujifungua kwa usaidizi wa wauguzi.
Niliposikia hiyo kelele, nilichukua mtoto mbio kwa choo.
Kwenye chumba hicho, wanawake 9 walikuwa ndani tayari kukaribisha malaika wao. Muuguzi anasema Kagio nusura malaika wake ampokonye mikononi.
Wamama wenye walikuwa nazaa hapo, wengi wakaingia baridi, wengine wakajificha chini ya vitanda, mwingine akiwa anazalisha ikakuwa ngumu kwake pia, kwa sababu alishika mtoto. Mama alishika mtoto wake karibu amwangushe, lakini nasa akashikilia mtoto akaweza kumsaidia.
Wanawake hao hawakujua wakimbilia wapi katika hali hiyo, ila Kagio alipopata mwanya.
Tukajifungia huko, wengine walisimama, tukafunga milango na madirisha.
Hadi mimi niliingia chini ya kitanda na mtoto wangu. Sasa dakika kidogo tu nikaamka juu pia mimi sikuwa nimelemewa sana.
Vurumai katika hospitali hii zilipelekea madaktari na wauguzi kujawa na hofu tele baada ya vijana hao kufika hapa wakidai mwenzao aliyepigwa mtutu wa risasi kushughulikiwa. Uvamizi huo ulisababisha wahudumu kukimbilia usalama kwa kujificha kwenye vyumba tofauti na kuvalia mavazi ya wagonjwa ili wasiumizwe.
Most of the healthcare workers were traumatized. Madaktari ilibidi wavae nguo ya patients ndio ili wasaidike, kwa sababu ukiona umevaa nguo ya patient at least wanaona uko a little bit better. So madaktari wakavaa nguo za patients at least kuji protect kidogo.
Sio wasiwasi tu, ila uharibifu ulikuwa wa kutisha.
So the moment wameanza kupasua mavioo, then sasa wengine pia wanaanza the same. So ikakuwa tu chaos, wameharibu vitu, wameng'oa oxygen machine, wameharibu cardiac monitors machine, wameharibu vitu, vitanda wameng'oa, curtains wamevuta chini, wameangusha, wamegonga mlango ya casualty, wamepasua, wamegonga huku kwa reception registry, wameanza kuchoma nje.
Vijana hao pia wanadaiwa kuingia kwenye chumba cha upasuaji alipokuwa akifanyiwa upasuaji mama mjamzito.
Wakagonga mlango wa theater wakaingia ndani. Kuingia ndani sasa wakacontaminate theater. Ndani kulikuwa na CS inaendelea. So kulikuwa na madaktari wawili ndani, ambapo mmoja sasa alitoka kwa meza ya CS akaenda kusaidia huyu mwanaume mwenye alikuwa amestorm in, manake sasa alikuwa na bleed sana.
Mwenyekiti wa muungano wa matibabu nchini amesema walighadhabishwa na hali hiyo, huku akipendekeza wakati wa maandamano maafisa wa polisi kupelekwa kwenye hospitali kutoa ulinzi kwa wanachama wake.
So we are asking the government, we are demanding that by the next time there will be demonstrations and we do not have armed police security manning our hospitals and especially in the hotspots, we are going to ask our members to withdraw.
Gavana wa Kajiado amesema kuwa watashirikiana na idara za usalama kuhakikisha hospitali zinalindwa. Shughuli kwenye hospitali hii zimerejea kama kawaida baada ya kukatizwa na maandamano ya Saba Saba. Wanaotoa huduma kwa wagonjwa wakipendekeza kuongezwa maafisa wa polisi ili kuepusha uharibifu kwenye vifaa vya hospitali. Frida Okachi, NTV.
Asante sana Okachi kwa taarifa hiyo, bila shaka taarifa ya kuhuzunisha.